Msanii Harmonize leo ameposti video akisikiliza moja kati ya ngoma zake ambazo zinapatikana kwenye album ambayo atakuja kuitoa. Hivi juzi Harmonize aliweka Insta story kuwa albamu yake imekaribia kukamilika na ina asilimia 95. Harmonize ameweka kionjo hichi cha ngoma ambayo itapatikana kwenye albamu yake atakayoiachia. Ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana ni ngoma fulani hivi kali kinoma noma, akisikiliza kupitia redio za Jizo Sound. Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram caption ya video hii ikisema kwamba I'm super excited for my album. I was listening some of my favorite Jizo Sound. Big up, big up Usikivu Nangwanda Idi Moss. Kumbuka kuwa Harmonize ana show yake pale Nangwanda siku ya Idi Moss na atakuwa na mashindano ya kutafuta vipaji pale Nangwanda. Sijaona ngoma hii ukisikiliza ni bonge la ngoma na ni ngoma ambayo ina saundi nzito. Kama tunavyojua Harmonize kuna uandishi uko vizuri. Moja kati ya mistari ambayo inaimbwa kwenye hii ngoma hii hapa ni mistari noma sana. Sikiliza kionjo hichi cha ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Harmonize. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Ya bana, Harmonize kwa ili ngoma limepigwa vitu fulani hivi vya asili. I swear this is gonna be the it song. Harmonize on this song ameoa. E bana, sikiliza na wewe kionjo cha ngoma hii ambayo inaonekana ni ya moto sana.
Raman. Bomboclaat. It's the boy come number one. Yeah, I'm a king in my kingdom. 255 where I come from. So many sacrifice for the freedom. I wish you know I'm a silent killer. Half man, half Godzilla. Fly like a dealer. Sorry for make you jealous.
Kama mwanafamilia wa GX Media, dondosha komenti yako kwenye comment section kuhusiana na hili ngoma ambalo litapatikana kwenye album ya Harmonize. Je, umeisikiaje ngoma the way ambavyo inakita, the way ambavyo uandishi wa mnyama tembo ulivyo? Dondosha comment yako na comment section na usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update kutoka GX Media. We educate, we entertain. Tunakuelimisha na kukuburudisha.